Mwezi uliotukuka kwa hilo twausifia, Qur'ani imeshuka kuja kwa wetu nabia, kuisoma bila shaka.
Bismillahi rahmani rahim. Ikhwata al-iman, na kuamkieni kwa maamkuzi ya Kiislamu, maamkuzi ya aman, maamkuzi ya mahaba katika channel yenu hii, kama wanavyosema husika, inayokupendeni na mnayoipenda wewe na familia yako katika Ramadhani. Tukizungumzia familia ni kwamba wewe na walioko katika nyumba yako, uwe wewe na mke wako na watoto wako, au wako watu katika nyumba yako wanaishi mko pamoja, kwa sababu maisha ya Kiislamu sio kama wanavyosema kwamba wazungu. Mmoja katika watu muhadhirina anasema kwamba wazungu ile takhtiti yao, mpango wao ni kwamba useme Mr. Smith with his family, yake ni yule bwana yeye na familia yake, ni yeye na mkewe na watoto wawili basi. Lakini familia ya Kiislamu ni kubwa sana. Wewe katika nyumba yako na baba yako na mama yako iko mko pamoja, na mke wako na watoto wako muwe pamoja, na ikiwa wako wengine katika usara wenu, sababu zamani sisi tulikuwa tunalelewa, huyu kalelewa na shangazi yake, yule kalelewa na mjomba wake, yule kalelewa na ami yake. Yani mtoto mdogo anazaliwa anakaa katika nyumba ya mtu ambaye kwamba sio baba yake au mama yake, ili kufanya ile familia iwe na nguvu. Sasa basi, Ramadhani hii ikiwa wewe uko nyumbani na kuna watoto ambao kwamba hawajafika sini ya taklif, yani ile marhala au ile saizi ya kufunga hawajafika, mtoto chini ya albulugh, mtoto miaka 10, miaka 8, miaka 7, miaka 6, mtoto wa kike, wa kiume, mtoto wako wewe au yuko katika masulia yako wewe, basi sisi Ramadhani tunafunga na tunatakiwa tuwazoeshe au tuwafundishe hawa watoto vile vile kufunga. La yukallifu Allahu nafsan illa wusaha, usimkallif, yani usimfanye mtoto kwamba atahammal au achukue uzito zaidi ya uwezo wake. Uwezo wake anaweza kufunga pamoja na wewe katika mwezi siku moja, mbili, tatu, mwachie afunge, sababu hii ni katathrib. Umeona? Na vile vile hiyo siku moja anaweza kufunga masaa 12, 13. Okay. Hawezi kufunga, anafunga masaa 3, masaa 4. Okay. Ile ajiri yako unayopata kwa ajili ya kumfundisha yule mtoto. Yule mtoto anakulia, anaipenda dini, anajua kwamba Uislam din yusr. Usiende ukamwambia lazima ufunge, ukamwona wewe ashafika kama mchana, hawezi tena kuzungumza, hawezi tena kusimama, haoni tena, analala tu, ashakuwa mzito. Unamwambia lazima umalize, si umeshaingia wewe bwana? La, mpe ile nguvu yake. Anataka kufunga masaa 2, 3, 4, masaa 5, masaa 7, mwache afunge. Kisha siku ya pili unamuongezea, unamshajia, yani mnamshajiisha kumwambia kwamba Masha Allah, alhamdulillah, umeshafunga toka asubuhi mpaka sasa hivi, utapata thawabu zako zile zile, kwa sababu niyatul mu'min khairu min amali. Yani ikiwa amefunga masaa 3, mwambie basi ajiri yako ni kama mtu alifunga siku mzima, na ukiongeza kidogo lau saa 1 2 ni mzuri. Kwa hiyo naye vile vile anakuwa na tamaa, siku ya pili, siku ya tatu anaanza kufunga. Na alhamdulillah wako watoto wanafunga, na saum na sala zote ni ibada. Ikiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kasema kwamba muru auladakum bis-sala wa hum abna sab' wadhribu alaihim fi ashar, yani ikiwa wameacha kusali miaka 10 unamchapa. Lakini siyam si kwamba umchape mtoto katika miaka 10, we ile ile mwanzo miaka 7 au miaka 7 au miaka 6, 5 anataka kufunga, au unamzoesha, unaweza kumfundisha fundisha 7, 8, 9, 10, 11, hajafika ile kubaligh, usimlazimishe, mwache afunge kiasi chake, na Mwenyezi Mungu atamtakabalia na atamwezesha vile vile kufunga, na wewe utapata ajira yako kwa ile amali yako uliyofanya. Kwa hivyo wewe na watoto wako au na familia yako katika Ramadhani, usiwache kitu kama hicho, kuwazoesha watoto ile na wao wawe katika mazoea ya kufunga kama vile wanaofunga wenzao.
Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Tujitahidi kufunga na waambia ndugu zangu, na usiku kujikaza, tupate radhi za Mungu.